Shalom, haleluya, Bwana asifiwe. Leo ni siku ya 19, tukiendelea na neema mwezi huu wa Januari. Nina furaha kwamba kila mmoja yuko mzima licha ya mambo yote, Mungu anabaki kuitwa Mungu. Ninatumaini kwamba jana tulikuwa na Jumapili ya baraka. Wale wote ambao walipata nafasi ya kuingia kanisani, Mungu aliweza kuwapigania na kuwatetea. Na wiki hii ambayo tunaanza pia, naomba neema izidi kuwa juu yetu, maana ni kwa neema ndio tunafanya yale ambayo tunaweza kufanya. So today being our 19th day, I am going straight to the topic of our devotion. Grace does the impossible. Grace does the impossible. So, welcome to day 19 of IAM Rhema Auditorium Daily Devotions. We continue with Grace 2026. More grace to you. Where grace is sufficient, struggle is unnecessary. Jesus does not discriminate. He gives grace abundantly. Where grace flows, even nature cooperates. One word is enough. So, where you are joining from, come as you are. Align with grace and let God do what only grace can do. Let us begin with today's Rhema. We are going to read from the book of Matthew 19:26. Matthew 19:26, and it says, "With God all things are possible." Na Mungu mambo yote yawezekana. Pale ambapo akili inasema haiwezekani, neema inasema inawezekana. I choose to believe. Katika mwaka huu nitaona mambo ambayo akili haiwezi kuelewa. Nitaona mambo ambayo akili haiwezi kueleza. Nitaona mambo ambayo ulimwengu haiwezi kueleza. Tunapoingia katika wiki ya tatu ya mwezi huu wa Januari, tunaingia tukiwa na nguvu na imani na ufahamu kwamba ni neema ambayo imetuwezesha. Na kwa maana hiyo neema tunatambua kwamba kwa maneno ambayo tumesoma kwa kitabu cha Matthew 19:26 kwamba na Mungu mambo yote hayawezekana, tunatambua kweli yote ambayo tumeweka mbele yake kwa mwaka huu inawezekana na itawezekana. Tunatumaini kwamba Januari tu ni mwanzo wa mwaka huu na kwamba tumeanza tukidedicate the entire month kwake, basi atatubeba miezi nyingine yote. Tunatambua kwamba tuna sehemu yetu ya kucheza, si kwamba ni yeye ambaye atafanya miujiza, bali kila mmoja atacheza sehemu yake jinsi anapaswa. Tutachukua majukumu yetu, tutajitwika msalaba wetu na tutatembea safari hii tukijua kwamba neema inatosha. So tunapoanza siku hii, tunapoanza wiki hii, tunatambua kwamba ukiweka yote mbele yake, ana uwezo ya kupa ushindi, kwamba tunatambua ama tunachagua kuamini kwamba katika mwaka huu tutaona mambo ambayo akili haiwezi kueleza. Ninatabiri kwamba kutokana na maandiko ambayo tumesoma, mwaka huu mambo yatakutendekea ambayo akili haiwezi kueleza. Ombi langu ni kwamba zidi kumtumainia Mwenyezi Mungu, zidi kunyenyekea miguuni pake, usitoke katika sehemu yake, maana amesema panapo Mungu mambo yote yawezekana. Lakini nitakupa warning ama there is an underlining factor. Kuna jambo ambalo inafaa ukumbuke kwamba yote yatawezekana kama unaenenda kwa mienendo ambayo Mungu ameweza kuwekea. Anything outside the will of God, mambo yote ambayo itatendeka nje ya mapenzi yake, basi usihesabu Mungu kuhusika. So ndiyo amesema mambo yote yawezekana panapo yeye, lakini tukifanya mambo kwa ujuzi wetu, kwa akili zetu, pasipo kumuhusisha, hata kuwa sehemu ya hiyo jambo. So tusije tukaleta mambo ya Mungu katika ulimwengu tukasema Mungu ataitimiza. Ukifuata maagizo ambayo ameweza kutueleza katika Biblia, kuna mambo kadha wa kadha ambayo anasema hawezi husiana nayo. Kwa mfano, kama umekiri au mtambui yeye kama Mwokozi wa maisha yako, basi una operate nje ya neema yake. Favor yake, kibali yake inakuja tu kwa wale ambayo wametambua, na wale ambayo wanang'ang'ana katika safari yao pia anawatambua. Lakini zaidi ya yote, tukitaka kushiriki neema hii kamilifu, tukitaka mambo yote yawe kamilifu ndani yake, basi hatuna budi kufuata maagizo. Hatuna budi kusoma maandiko. Hatuna budi kujitolea muhanga kwa ajili ya neno lake. Naye tukienda kwake tukisema tumefanya kulingana na maandiko, tumekiri kwamba yeye ni Mwokozi wa maisha yetu, basi pia naye atatenda kulingana na mapenzi yake. We can only challenge God out of the scripture. But anything outside the scripture, we don't have any jurisdiction. We don't have any authority. As long as we serve him under the written down procedures, then he has no choice but to come through for us. Leo ikiwa ni siku yetu ya 19, ni ombi langu kwamba chochote kile ambacho utatenda, wacha Mungu abaki kuitwa Mungu. Ukiwa naye, mambo yote yawezekana. Jipe moyo, tembea kwa ujasiri na ujue kwamba tuna command this week. Tunatangaza kwamba kwa ushindi wa Yesu Kristo wiki huu tunaenda ku experience ushindi wake. Wiki huu tunaenda kuona utukufu wake. Wiki hii tunaenda kuona mambo ikitendeka kulingana na mapenzi yake. Ikiwa ni mwanzo tu wa mwaka, ni ombi langu kwamba kila mwezi tuta experience ushindi wa Bwana, na tukifika Disemba, mambo ambayo itakutendekea, mambo ambayo utaona, mambo ambayo itakuwa ndani ya familia yako na jamii yako na biashara yako, utasema kweli akili haikuweza kuona, lakini kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu kutakuwa na matokeo. Matokeo tu ambayo wewe utaona na ulimwengu utaona na wote kwa jumla watasema kweli kuna Mungu. Wacha watu waseme ninataka Mungu wa fulani maana anatenda. Si kwamba ni miujiza, bali maana umejitolea kumtumainia, umejitolea kumtendea kazi, umejitolea kupatikana mahali ambapo unahitajika Kwa utukufu wa jina lake. So let this week, we dedicate this week to Him. We surrender ourselves for Him, and we know we are walking majestically. We are walking, commanding this week under His name. We are commanding that every principality, every power, everything that is working against you, against your business, against every desire of your heart will come under His authority. By His grace, you are going to experience joy, you're going to experience victory, you're going to experience the power of the Holy Spirit. And by the end of this day, this Rhema will speak volumes into your life, that with God, all things are possible. Let this week be possible. Let this month be possible. Let this year be possible in Jesus' name. And I believe by the end of this year, we shall gather here to celebrate the goodness of our Lord. And anything that is going to happen is going to happen because He has purposed it to happen. So tusisahau chochote kile ambacho kitatendeka, kitatendeka kwa mapenzi yake. Na tutakapokutana hapa mwezi wa 12, tutakutana kusherekea kwa yote ambayo itakuwa imetendeka, kwa uzuri, kwa ubaya, yote ni kwa mapenzi yake. Maana amesema chochote kile ambacho kinatendeka, kinatendeka kwa utukufu wa jina lake, na tutazidi kumtukuza siku zote za maisha yetu. Nikimalizia ninasema more grace to you in Jesus' name. My name is Agri Ogendo, the chaplain and life coach here at IAM Rhema Auditorium. As always, you can reach me for any form of discussion. I am available through all the platform that you will interact with this clip. And it is my prayer that one way or the other, we will elevate each other's spirit. We will walk this journey together, and we can deliberate one or two things about the kingdom of God and about the current situation here on earth. It is my joy and privilege to walk with you, to serve you, and to be in your presence. It is in His name that I do this, and I pray together we can bring that needed change not only in your life, but to the lives of those who are looking up to you. Kuwa na siku njema, wacha neema iweze kuwa nawe siku zote za maisha yako. Na zaidi ya hapo, wacha tukutane kesho ikiwa ni siku ya 20. Neema ya Mwenyezi Mungu izidi kuwa juu yako. Katika jina kuu la Yesu Kristo, ninaamini kwamba atazidi kutupigania, atazidi kututetea, atazidi kusimama na atazidi kuwa sababu ya nyakati zote. Have a wonderful day. See you tomorrow in Jesus' name. Bye for now.